Baadhi ya viongozi wanaopinga utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya serikali katika kaunti ya Meru, akisema hatua hiyo inachelewesha maendeleo yanayolenga kuboresha maisha ya wananchi. Akizungumza katika kanisa la Methodist Church in Kenya, Nchambune, eneo bunge la Imenti Kaskazini, Muga alisema serikali tayari imeanzisha miradi kadhaa muhimu katika kaunti hiyo, lakini juhudi hizo zimekuwa zikikumbana na upinzani kutoka kwa baadhi ya viongozi wa eneo hilo. Muga aliwataka viongozi wa Meru kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuungana kwa ajili ya maendeleo ya kaunti, akisisitiza kuwa wananchi wanahitaji huduma bora za miradi itakayoboresha hali yao ya maisha.
Ambao leo na kesho. Niliposimama hapa, mumesikia jamaa wa kaunti akizungumza pale, nikawaahidi milioni 34, 84, 84 million. Amesimama akasema nini? Tunapozungumza maji ya Kadhita yamejaa kwa manini? Kwa mabwawa. Nilipata ndugu zetu hapa Keru Wabori wamelia, wamezunguka miaka nenda miaka rudi. Miezi 2 iliyopita mlilipata nimesimama pale, nimewapa milioni 100 waanze ile kazi. Nikiona viongozi ambao wanaheshimika, viongozi ambao ni mababa zangu, na natarajia wawe na maono ya kuinua mtoto Mumeru, wakianza kupinga miradi ya serikali. Pasipokuwa na maono, sisi kama jamii ya Meru tunaangamia, na tusiposimama pamoja, and mark my word, tusiposimama pamoja kama jamii, a house divided is easily conquered.
15 dakika.